She's my wife.
She's my wife.
Unafanya nini hapa wewe? Unafanya nini? Wewe unafanya nini hapa?
Mhm.
Sasa ni saa ngapi?
Oh, saa ngapi hapa? Na hapa ni kwangu, time yote mnaweza kuingia tu hapa, sawa?
Naona unanijia nyumbani asubuhi. Mimi ni mume wako la Zainab.
Hebu nipishe. Pesa una mume wangu, tafuta pesa.
Na yule baba umekutana naye pale vipi?
Yule ndo ananipa mimi pesa, sawa? Tafuta pesa. Utanifanya nini mimi wewe? Utanifanya nini?
Huyu ni mke wangu lakini.
Kwa hiyo huna cha kufanya.
Zai. Usinifanyie hivyo lakini. Ndio hata kama sina hela sasa hivi lakini sio kitu cha unanifanyia vibaya sana, hujui tu ninavyoumia kwenye moyo wangu.
Acha kujisahau. Takuwasha. Tafuta pesa kwanza, afu ndo uje uongee maneno yao, sawa? Upo tu ndani hapo umekaa tu, ueleweki yani.
Katika mahusiano si wanawake tu ambao hupitia unyanyasaji na ukatili. Kuna asilimia kubwa ya wanaume ambao wanapitia unyanyasaji na ukatili katika mahusiano, lakini huogopa kuongea kwa sababu tu ya kuogopa kubezwa, kuchekwa na kutengwa. Ungana nasi katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kumbuka, hakuna anayestahili ukatili.